Kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbiza sherkan sizelewi na mwele wa ringo.
Utegemea kama utafanya hivyo.
Muna, nimefanya kwa sababu imenilazimu, ila sio kusudio langu.
Basi sawa, mi nimekuelewa. Unajua fika jinsi gani ninavyokupenda na sitamani kukuona na mwanamke mwingine yoyote hapa zaidi yangu. Please Hamid, usije ukaumiza moyo wangu.
Kabisa siwezi kukuacha kwa sababu moyo wangu tayari umeshaingia loki kwa ajili yako, na kama ni jahazi ya mapenzi na upepo huo, tanga tayari nimeshalipachika. Taratibu mawimbi yanapeleka jahazi ya mapenzi yetu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Ondoa shaka juu ya hilo.
Au ina maana ndo umechoka, hutaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini anani
Sasa moyo una haraka na hatujamaliza maongezi yetu.
Muna, kuna kitu nimekikumbuka. Naomba niwahi nyumbani ili nikakiweke sehemu salama. Kuwa na amani kuhusu mimi.
Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya moyo wangu, nashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda.
Nahisi kabisa tunakwenda kufeli agano ambalo tuliloandika. Mi hai promesso di restare invece sei partito perché hai fatto questo, mi hai promesso di restare invece sei partito. Kwenye ngome yetu nahisi kabisa inavunjika. Ahadi tulizopeana nahisi kabisa yanavunjika.
Banange, umesahau agano letu, umesahau ahadi zako, umesahau kuwa uliapa kwa kiapo cha damu. Banange, unatakiwa kutoa ili jambo letu liende kama tulivyokubaliana. Uliapa mbele vya viapo vya majini pamoja na mizimu kuwa wewe utatoa ili tufaidike. Sikia, ukishindwa kutoa ili tule, tutakutoa Ili tukule. Mla aliyekula ataliwa.
Nimeshakukataza mara ngapi kuwa na wavulana katika hichi kijiji? Unataka kupoteza usichana wako, hmm? Mimi kama mjomba katika ngome yangu, hmm? Sihitaji wewe kupotea. Laiti ingelikuwa kuna mvulana wa aina yoyote anakupenda, angekuja hapa akakuletea barua akakuposa. Kwa nini? Nisikilize, mi hai promesso di restare investe sei partito perché hai fatto questo, mi hai promesso. Nimeshakukataza mara ngapi? Hutaki kunisikia. Mimi kama mjomba katika hii familia sihitaji ufanye. Umenisikia lakini? Hmm? Sasa nakwambia mvulana wowote akiwa anakuhitaji basi angekuja nyumbani akakutolea posa, kila kitu. Hapo mimi ningekuwa radhi. Unataka kupoteza bikira yako? Unataka kupoteza usichana wako eh? Kwa nini unatoka toka tu, unatoka toka tu, hujaniaga, unatoka toka? We ni nani? Hmm? Kwa hiyo unataka kupoteza hiyo hazina yako eh? Hmm? Sasa hai promesso di restare investe sei partito perché hai fatto questo, ho voglia di giocare ma non ne ho tempo. Potea!
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha.
Unaangalia nini?
Karibuni sana.
Mjomba, mimi nimekuja hapa lakini ujio wangu ni wa safari na nategemea kuondoka kesho kutwa. Hivyo sasa hivi nipo katika maandalizi kwa ajili ya kuondoka na safari, na hii safari itanichukua muda mrefu sana, lakini kitu kikubwa kuliko chote ni mke wangu. Sikumwona mtu wa muhimu wa maana wa kumwachia mke. Mke wangu ana thamani kubwa sana kwa upande wangu, ndio furaha yangu iliyobaki. Sina pa kumpeleka isipokuwa kwako mjomba. Hivyo ninachokiomba, naomba ubaki naye.
Basi sawa, haina shida, ila mwanangu, hebu kamchinje yule kuku kidogo apate supu hapa.
Sawa mjomba.
Tena bora bibi wewe nimekukuta. Haya, nataka uniambie ukweli, kilichokufanya pako kanichukulia bwana wangu ni nini?
Kwa bwana gani ambaye nakutoa miguu yako huko na kuja nyumbani kwetu? Eti usijui bwana.
Bwana huyo huyo uliyemchukua wewe.
Unajielewa? Mwanamke gani wewe usiyefunzwa wewe? Hivyo wazazi wako hawajakufunza eh? Sasa mimi nitakufunza. Nitakufunza vizuri. Muone mwanamke kijua kimoja kwa nkuvae. We!
Ndio unapokuja juu juu bwana wako.
Unajikuta nani wewe katika huu mtaa? Una ujasiri gani na nguvu gani cha kumchukua mwanaume wa mwenzio?
Bibi, nitizame huyo bwana wako unayesema haja kanifuata mwenyewe. Nilimfuata. Nilimfuata.
Unajua bibi wewe, mimi naweza nikakuvuruga sasa hivi hapa hapa kwenu.
Nyinyi kina nani munatawala kwenye uwanja wa rais? Unapotaka kukutana na rais lazima mpite kwa sea musaini au mbunge au mwakilishi. Nyinyi kina nani ha? Hakuna mwananchi hata mmoja ana uwezo wa kutawala kwenye uwanja wa rais. Zero eza na balerte kasi eza na baler Tadeko mte numero. Zero sio namba, ila ni namba inapokamilishwa na namba nyingine. Nyinyi mazero tu. Potea!
Nipo hapa kwa ajili ya kuitikia wito wako, maana sio kwa haraka zile. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Hamid, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, maana kila siku sielewi. Inafika kipindi leo kuna wanawake wanakuja nyumbani kwetu kunisema kwa sababu yako, ingawa fika unamjua mjomba wangu jinsi alivyo.
Hivi labda unaweza ukaniambia ni mtu gani aliokuja kupeleka maneno kwenu?
Sitaki kujua ni mtu gani, kwa sababu wanawake zako nawafahamu. Nilichokuitia ni kitu kimoja tu, Hamid, kuanzia sasa hivi masuala ya kuonana onana kila masaa hayawezi kuwepo, kwa sababu mjomba wangu nahisi kashastukia kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Ingawa unanijua fika, sijawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote ile. Usijali, mjomba wangu alikuwa na vitu vingi sana, kwa hiyo itakuwa hajatuona.
Hayelele umarenge imara. Hayelele umarere umara.
Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Ah, samahani. Wewe ni mgeni katika hichi kijiji, maana sijawahi kukuona hata siku moja.
Ndio.
Unaishi wapi?
Bila samahani, naishi kwa Anko Banani.
Kwa nini kuniambia unaishi katika hii nyumba, si ndio?
Ndio.
Sawa, asante.
Sawa.
Dada yangu, siwezi kuamini kama unaweza kunifanyia kitendo kama hiki.
Ni kitu gani iko tena?
Hivyo huwezi kujua kwamba Hamidi mimi mpenzi wangu mpaka nafikia hata kuwafumania kwenye mapembe ya pale.
Hamidi huyu huyu utakuwa labda umefananisha. Hamidi ni mpenzi wangu mimi na sijaanza naye kuwa kwenye mahusiano leo wala jana. Sasa sijui mdogo wangu unamwongelea Hamidi gani?
Sasa nisikilize, ukitaka kujua kama mapenzi yana nguvu, endelea kuwa na Hamidi.
Naona sasa umekuwa unaweza kunijibu vile utakavyo. Sasa naomba unisikilize, mimi ndo nimeanza kuliona jua kuliko wewe, na ukiendeleza tabia zako nitamwambia mjomba.
Kama ukubwa ingekuwa namba, basi hata sifuri ingekuwa kwa moja. Subiri uone. Haya shogangu, asubuhi asubuhi hii natoka wapi? Umeniacha ndani nimelala, hujaniambia unaenda wapi?
Unataka kuchekesha wewe. Ina maana kila ninapotaka kwenda mpaka nikuage wewe?
Yaani leo hii unanijibu hivi? Unajisaulisha au?
Nimekujibu vipi?
Hivi siku hizi unajikuta nani wewe labda?
Unataka kunichekesha wewe. Unataka kunuko na akili au sio? Hebu nipishe usinisumbue.
Ina maana Banange ndo kikwazo kwako?
Ndio, lakini sio kikwazo kikubwa sana, maana tayari kuna kijana wangu nimeshampatia kazi yako, ataifanya kama tulivyokubaliana.
Kumbuka ahadi yangu. Ukishindwa kutimiza ahadi yangu nilokuambia, nitaanza na wewe. Isitoshe, nina surprise kwa ajili yako.
Samahani mjomba, naomba unisamehe kwa kile nilichokufanya nyumbani kwako, kwa sababu Muna anatembea na mpenzi wangu.
Mwanangu mimi anatembea na mpenzi wako kivipi?
Yaani namaanisha mwanao Muna anatembea na mpenzi wangu mimi.
Nisikilize binti, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na hii bakora unavyoiona hii ina uwezo wa kumtawanya binadamu. Nataka uniambie ukweli, maana sisi binadamu tumeumbwa kwa udongo na marejeo yake kwa udongo, na hii bakora ina uwezo wa kumrejesha asili ya binadamu. Kwa hiyo unachokiongea kiko sahihi. Binti yangu mimi anatembea na mpenzi wako. Kijana, wewe ni nani? Unaonekana mgeni katika hichi kijiji.
Huyu Banange yupo hivi.
We ni nani? Na mbona nakuona mgeni katika hichi kijiji?
Usitake kujua mimi ni nani. Unaweza kuniambia kwa nini ulikuwa unakimbia?
Hata nikikwambia wewe, kwani nakusaidia nini eh?
Unabishana na mimi?
Nimemwona Banange akiwa anamfukia mtu tena mzima mzima. Nilipatwa na mshtuko na kukimbia mbio.
Umemwona Banange akimfukia mtu akiwa mzima?
Umemjuaje?
Sitaki hili jambo tuliongee sana, kwa sababu hali inazidi kwenda kuwa mbaya. Na isitoshe, Banange sasa hivi simuamini hata kidogo. Ana uwezo wa kufanya jambo lolote kumuhusu Muna.
Nimejaribu kutumia kila aina ya ujanja, lakini Muna ni mgumu kuliko unavyofikiria. Mbinu zote nimezimaliza, ila nimegonga chuma.
Sikia nikwambie kitu Hamid. Usitake kuniambia kwamba jitihada zangu zimegonga mfupa. Tambua hili jambo linatakiwa lifanywe kwa haraka zaidi. Alafu unaniambia kirahisi utashindwa kutimiza ahadi yangu. Sikia nikwambie kitu. Hali inapoelekea inakwenda kuwa mbaya zaidi. Naomba hilo jambo lifanye kwa haraka zaidi.
Alafu juzi nilimekaa naye pale maeneo ya nyumbani kwao, akaniambia kwamba kuna wanawake wawili wameenda na kumwambia maneno ya kutaka kumvuruga. Sasa unadhani hatutaweza kuharibiwa?
Hilo mimi nalifahamu, na kuhusu hilo toa shaka kabisa, mimi nitadili nalo. Kikubwa tu fanya kama tulivyokubaliana. Sikia Hamid, mimi nawahi sehemu mara moja, tutaonana baadaye.
Muna, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ulioweza kubeba hadhi na kuweza kutunzika pale ulipokuwa unapondwa kipindi cha utoto wako. Nashindwa kupata picha halisi juu ya mapenzi yetu mimi na wewe. Yaani nimekuwa kama zoba, bado moyo wangu unakuhitaji, bado moyo wangu unakutamani, bado moyo wangu umeshajifunga funga. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati kwako.
Hayo yote yanatoka na wewe Hamid. Hivyo ni mwanaume gani usiotulia na mwanamke mmoja? Kweli Hamid, wewe ni wa kutembea na mdogo wangu kiasi kwamba mdogo wangu ameniwekea vitisho mimi dada yake, kisa wewe mwanaume, si ndio hivyo? Basi sawa, tufanye wewe na mdogo wangu.
Hivi Muna, hayo maneno unazungumza wewe au labda nina fotokopi hapa? Kwa sababu mimi nipo na wewe, naanzaje labda kuchukua hatua ya kwenda kumtongoza mdogo wako na kuwa na yeye? Hivi kisu kimoja kile maembe mawili kwa wakati mmoja, tena mkono wenyewe mmoja, eh? Naanzaje sasa kuvaa herini kwenye kidole wakati mkono ninao? Muna, kama umenichoka naomba uniambie. Kama hunihitaji tena naomba uniambie, kwa sababu sijaona sababu ya kuleta vigezo, sijui na masharti, sijui kifurushi kimeisha, sijui unatembea na ndugu yangu. Hizo ndo sababu ndogo ndogo za kutaka kuvunjisha upendo ambao nipo nao kwako.
Unataka kupata kitu gani? Unataka unile kama ulivyomla mdogo wangu? Hamid, katika hiyo akili yako ondoa kabisa. Kama uliweza kumla mdogo wangu Nuru, basi kwangu huwezi kupata kitu chochote kile.
Alafu pia unakumbuka siku tuko kwenye bembea eh? Nahisi unaikumbuka vizuri. Kumbuka mdogo wangu aliniona na kila kitu aliona. Haiwezekani ndugu wawili tukagombana kisa wewe. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Sasa nisikize nikwambie, kiko unachofikiria kwenye akili yako hakiwezi kuwa na siwezi kufanya chochote na wewe. Na kuanzia sasa ninavyoongea hapa na nikitoa huu mguu wangu hapa, Hamid, mimi na wewe basi, usinijue nisikujue.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako. Umeshapata moyo unatwita na isi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya haya, oh, haya haya, oh, haya haya. Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavyonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako.
Karibu sana, jisikie amani kabisa. Lakini unaonekana wewe ni kijana mgeni katika hichi kijiji, na ndani ya mboni ya macho yangu sijawahi kukuona hata mara moja.
Sijui unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Rohan. Nimetokea mbali sana kiasi ya kwamba sehemu hiyo hawezi kufika mwanadamu hata mmoja.
Na unaweza ukaniambia lengo lako hasa ni nini ujio wako hapa?
Mi nafikiri tusingezungumzia kuhusu mimi nilikotokea, ni vyema nikazungumzia kilichonileta. Umetoka mbali sana kuja kutafuta mke katika kijiji hichi, na naelewa kwamba wanakijiji wote wanakuwa wana adabu, heshima na taadhima pia, lakini pia hufuata maadili yale ambayo wanayofahamishwa.
Sawa, nafikiri mke umempata, lakini humu ndani na wanangu hawa watatu. Sawa Muna.
Jina lako lina upeo mzuri ndani ya macho ya watu, lakini hujenga taswira mbaya ya mawazo yangu endapo vile ninavyowaza ikawa haendi sawa. Kwa nini nimekuwa mtu wa kuchekesha wengine tu, lakini ikija kwako ni mtu wa kumwaga machozi? Why?
Naelewa Hamid, ndio ameshatokea, hatuna budi kukubali kwa hili.
Kujikata kidole kwa maksudi, unatakiwa upate huduma ya haraka, kwa sababu sio kusudio lako kujichinja. Hata hivyo pia maumivu ya moyo ni sawasawa na kivuli pasipo na mtu aliosimama. Unawezaje kuona kivuli wakati aliosimama haumuoni? Na kuona tena ukiwa kamili, wewe pamoja na kivuli ulicho nacho. Hivi utaniacha niendelee kulia? Utaniacha mimi niendelee kuteseka? Utaniacha mimi yani niendelee kuvuja machozi kama samaki alopo nchi kavu pasi na kupata pumzi ya maji yake, eh? Kama samaki msaada wake na uhai wake ni maji, basi mimi uhai wangu ni wewe. Kama ulivyosema kwamba kupenda ni raha, lakini hata hivyo pia mapenzi hayo hayo yenye kupenda ni maumivu na yenye kuleta hasara ndani ya mioyo ya watu. Bado moyo wangu mimi unakuhitaji, sihitaji tena kumwaga chozi kwa sababu yako, nakupenda. Hata muda mmoja tu, lethali moja tu, eh? Au unanifanya kama mgonjwa aliyoko mochwari na kujua dakika za maisha yake zinaishia? Niambie daktari wangu, nipo hapa kupata matibabu yako. Nimejaribu kukumbuka na kuyasahau yote ambayo mimi nimeyafanya na kurudi tena upya. Tangia uondoke, nimekuwa mpweke na mtu wa kumwagiwa malawama tu ndani ya kijiji chetu. Mara naambiwa leo na huyu, kesho na yule. Mapenzi yangu ya dhati yapo kwako. Nakupenda sana Dida, nakupenda. Sihitaji kuzungumza sana kwa sababu kila kitu kimeshajitosheleza.
Mapenzi hayo hayo Yanaweza kukufanya ukawa mzima leo, kesho ukawa mgonjwa.
Haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi.
Ngai ndiye mokozi ya mboka, mimi ndo mfalme wa hichi kijiji. Eh? Nisikilize we binti, tena unisikilize tena kwa makini. Bismillahi atiku min shari makhalaki wa min shari hakidin iza hakada wa min shari nadharin iza nadhara wa min shari sahirin iza sahara wa min shari sheitani wal insi wal jini. Katika hichi kiambo nitakutupia jini we binti. Unanielewa mimi? Unafahamu? Unafuatilia mambo yasiyokuhusu, sio?
Hapana, kwani mimi nimekosea nini?
Ngai ndiye mokozi ya mboka. Sasa sikiliza vizuri, nataka nijue mwenendo wako. Unatoka wapi? Hicho ulichokiona umeniona?
Hapana.
Ngai ndiye mokozi ya mboka. Potea! Ngai ndiye mokozi ya mboka.
Hivi mbona kila kitu kinaenda kuwa kigumu kwangu? Sometimes namuonea sana huruma Muna.
Haikufika muda nikaja kugombana na mdogo wangu mwenyewe Nuru, kisa Hamid. Hilo jambo liliniuma sana. Dada, mi kuna jambo nataka nikwambie, japo litakufanya uwe na maswali, lakini naomba usitufikirie vibaya.
Sawa mdogo wangu, niambie.
Mapenzi yananichanganya sana. Kuna kijana nilimpenda hapa kijijini, anaitwa Hamid. Ila cha kushangaza, kadri siku zinavyokwenda ndio matatizo yanakuwa mengi juu yangu. Juzi kati kuna wanawake walinifuata nyumbani, nahisi mjomba kutaka kukwambia kwa ajili ya Hamid, lakini nilimfuata mwenyewe, alikataa kata kata. Haikufika muda nikaja kugombana na mdogo wangu mwenyewe Nuru, kisa Hamid. Hilo jambo liliniuma sana, na kusema kwamba tunashare mwanaume, sijui vipi, ni mwanaume wake, kila nikikutana naye ananiona. Lakini yote kwa yote, mimi yule mwanaume sijawahi kufanya naye chochote kile. Nilikuwa nimetokea kumwamini na kutaka kwenda nikaongea na mjomba, ili mradi afuate taratibu zote za kijijini aweze kuwa mume wangu, ingawa mjomba wetu unamjua jinsi alivyo. Lakini kitu ambacho kimeniuma sana ni kugombana na mdogo wangu kisa mwanaume. Iko kitu kimenisikitisha na nimejisikia vibaya. Tumejibizana, kanijibu maneno mabaya, ingawa yeye ndo wa mwisho kuliko mimi. Sijakata tamaa. Mimi yule mwanaume nimeachana naye. Mimi kitu ambacho nataka nikuombe dadangu, kaongee na Nuru, sisi ni ndugu. Hatuwezi tukakaa nyumbani kama vile haniongeleshi, akiamka asubuhi ananinyari. Kisa Hamid. Mi Hamid sijafanya naye chochote, ingawa najua mjomba anatunza sana hazina yangu na mimi naitunza, siwezi kumpinga mjomba. Mi kitu ambacho nimekutoa nyumbani kuja hapa kuongea ni kwa ajili hiyo tu dadangu, kwa sababu wewe ndo mkubwa, unaweza kuongea na Nuru na akatusikiliza.
Sawa mdogo wangu, kuhusu hilo usijali, na kuhakikishia nitaongea naye.